Naam, stori kubwa ni kumhusu Fiston Kalala Mayele ambapo siku ya leo ya tarehe 2 mwezi Aprili mwaka 2023 amemzungumzia mchezaji mwenzake Feisal Salum Abdalla akiwa huko nchini Kongo. Fiston Kalala Mayele, hii itakuwa si mara yake ya kwanza kumzungumzia mchezaji Feisal. Kuna wakati ambapo msemaji wa klabu ya Yanga wa wakati huo Haji Sunday Manara alipokuwa akimfanyia mahojiano katika kipindi chake, aliwahi kuuliza kwamba ni mchezaji gani anamkubali zaidi. Alisema anampenda sana mchezaji Feisal Salum Abdalla. Lakini hii leo kabla ya mechi kubwa ya TP Mazembe dhidi ya The Young Africans, Fiston Kalala Mayele amelitaja tena jina la mchezaji Feitoto alipokuwa akifanyiwa mahojiano ambayo tayari moja kwa moja imeonekana kama ilikuwa ni utani ambao unafanywa pale, lakini ile tu kumtaja mchezaji Feitoto inaonyesha kwamba bado wachezaji wa klabu ya Yanga wanamkumbuka mchezaji Feitoto na inaonyesha kwamba wanawasiliana vizuri kabisa bila shida yoyote ile, na hii inaonyesha kwamba zile tofauti ambazo zipo kati ya mchezaji Feitoto na uongozi labda wa klabu ya Yanga si kwa wachezaji. Wachezaji bado wana moyo wa kupendana na pengine wanaona anachokifanya Feitoto ni kupigania tu maslahi yake wala si chuki ya namna yoyote ile. Sasa Mayele alikuwa akihojiwa na mtangazaji wa Yanga TV ambapo alihojiwa kwamba aliahidi ya kwamba atakapofika Kongo basi atawapatia zawadi ya vumbi la Kongo, na Mayele akasema kwamba ni kweli tayari ameshanunua gramu 200 za vumbi la Kongo. Gramu chache atampatia Ali Kamwe na gramu zingine atampatia Feisal Salum Abdalla. Hicho ndo kitu ambacho Fiston Kalala Mayele amekizungumzia kwamba tayari ana zawadi ya mchezaji Feitoto. Una maoni gani kuhusiana na hili? Hakikisha unadondosha maoni yako kwenye comment section.